Mara baada ya mchezo wa Ihefu na Simba kumalizika kwa sare ya goli 1-1 na Simba kuendelea kushika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu NBC, Oscar Oscar alipata kuandika maneno haya. Yeye ameandika hivi: nadhani klabu ya Simba ingetangaza tu rasmi kustaafu kucheza soka, lakini nitakukumbusha Oscar Oscar huyu alishawahi kuandika kama makala hivi fupi ya kueleza tatizo la Simba lipo wapi na nini kifanyike ili Simba iwe bora, Simba izidi kupata matokeo. Oscar Oscar yeye aliwahi kuandika hivi: tatizo kubwa la Simba sio wachezaji wa nje, ni kushuka kiwango na majeraha kwa wachezaji wazaa. Pamoja na ubora wa wageni, Simba iliyotisha hivi karibuni ilikuwa na wachezaji wengi bora wazawa: Aishi Manula, Erasto Nyoni, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, John Bocco, Jonas Mkude na Mzamiru Yasini. Kikosi cha sasa, mchezaji mzawa wa Simba mwenye kiwango bora na mwendelezo ni mmoja tu, ni Kibu Dennis. Pale Yanga wanabebwa sana na wazaa Mudathir Yahya, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, Clement Mzize. Hapo ndipo utofauti ulipo, na kama Gamondi angekuwa sio mwoga wa mabadiliko, Kibwana Shomari na Faridi Musa wote wangekuwa tegemeo pale Jangwani. Simba inahitaji wachezaji watano mpaka sita wazawa kwenye kikosi cha kwanza na hayo mengine yaje baadaye. Che Malone, Chama, Ngoma, Inonga, Ntibanzonkiza ni wachezaji wazuri sana wa kigeni. Msingi wa Simba bora unajengwa na wazawa bora watano hadi sita kwenye kikosi cha kwanza. Oscar Oscar, na hii ilikuwa ni nukuu yake ya Oscar Oscar. Hii ilikuwa ni kabla ya mchezo huu wa leo ambapo Simba imelazimishwa sare ya goli 1-1, lakini mara baada ya Simba kuaga yale mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua robo fainali na kutolewa kwenye kombe la FA, Oscar Oscar aliwahi kueleza haya akisema tatizo la Simba lipo wapi? Na mara baada ya Simba kuaga mashindano hayo yote ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua robo fainali, hawajawahi kupata ushindi wowote na hawajawahi kufunga goli lolote, iwe Benjamin Mkapa iwe kule ugenini kwenye hatua hii ya robo fainali, na mpaka sasa Simba wamelazimishwa sare na Ihefu hii leo. Na Oscar Oscar amesema nadhani klabu ya Simba ingetangaza tu rasmi kustaafu kucheza soka. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.